Chama cha Mpira wa Wavu Mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na Chama cha Mpira wa Wavu Kitaifa kiliandaa mafunzo maalum ya ualimu wa mpira wa wavu ngazi ya kitaifa kwa walimu wa shule za msingi na sekondari mkoa wa Mtwara ili kuwawezesha walimu wa mchezo huu kuwa na ujuzi wa kutosha kuhusu ujuzi, mbinu na sheria za mpira wa wavu ili waweze kumudu ushindani wa kisasa kwa kuandaa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kushindana katika mashindano mbalimbali ya ngazi ya shule, wilaya, mkoa, kitaifa na kimataifa kama vile UMITASHUMTA, UMISETA, FEASA, Ligi ya Wavu ya Taifa, mashindano ya kimataifa ya kumbukizi ya hayati Mwalimu Nyerere. Kwa miaka kadhaa katika mashindano mbalimbali ya mchezo wa mpira wa wavu, mkoa wa Mtwara umekuwa kinara kwa kuwakilishwa na kituo cha shule ya msingi na sekondari cha Mkalapa iliyopo wilayani Masasi. Hata hivyo, chama kimeona ni vema mchezo huu usambazwe katika shule zote za msingi na sekondari za mkoa wa Mtwara ili kupata vijana wengi zaidi ambao watasaidia kujenga timu na wachezaji imara watakaoweza kusaidia kujenga timu za ndani ya mkoa na taifa.
Watu wengi walikuwa wanajua au wengi wote wanajua kwamba volleyball ni ya watu warefu, si ndio jamani? Kisikia amepeleka timu pale, mbona wote wafupi, watu nashinda leo asubuhi tu. Lakini hicho kitu tunachenja, tume unlearn, tumekitoa kwamba volleyball ni ya mtu wa rika lolote lile, awe mrefu awe mfupi, kinachotakiwa ni zile proper training and techniques za volleyball ya kisasa. Na ndio maana sisi kama ukifuatilia nature ya sisi watu huku kusini sio warefu sana ukilinganisha na watu wa mikoa mingine, si ndio? Lakini tumekuwa tukichukua ubingwa kwenye volleyball kwa miaka mfululizo mingi tangu tumeanza 2013. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? Nataka niwape moyo kwamba hivi vitu havina ukanda wala havina kwamba ni vya aina ya watu fulani au aina ya group la watu fulani. Umeona? Na kama tunaposema kwamba Joshua yupo, lakini sisi tunataka tutengeneze majoshua milioni. Sawa bwana? Yani kila kona kwa kuna Joshua mwingine. Kwa nataka hizi kozi zitakuwa endelevu kama tulivyokuwa tumeahidi, na Joshua atakuja kutrain, wengine pia ambao wanafanana na Joshua atakuja kutrain. Cha msingi tupate wakufunzi wengi na wataalamu wengi wa wavu ili kila kona iwe ni Wavu Academy, Volleyball Academy. Kila eneo katika kila halmashauri yetu tutachagua shule ambazo zitakuwa ni za Volleyball Academy kwa mkoa wetu.
Tumeona kwa muda mrefu sana, unajua tunaweza tukawa tunalalamika kwamba volleyball unajua watu hawapendi, watu wanapenda kitu kizuri. Sasa sisi tumeona kwamba kitu kizuri kinaanza kwenye mchezo ukiwa mzuri wenyewe kwa watoto. Na hii kozi hasa inalenga sana watoto kwa sababu hawa tuliokuja kuwafundisha ni walimu. Kuna hawa wanachuo ni walimu tarajali, alafu tuna walimu wa shule ya msingi, tuna walimu wa sekondari ambao wataenda kutufundishia watoto wetu. Kama watoto wataanza kucheza mchezo mzuri, watu watavutiwa. Tutakuwa na fan base kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini pia fan base inapokuwa kubwa na ninyi vyombo vya habari mkitusaidia vizuri, tunaamini huu mchezo wetu utakuwa mkubwa sana na utakuwa na mvuto mkubwa. Na tunaamini kupitia coaching sisi na mambo mengine, kuna idara mbalimbali za referee, kuna idara za habari za nini, lakini kupitia coaching tukiweka mchezo wetu ukawa mzuri ukavutia watu, tunaamini kabisa kwamba mchezo utakuwa mzuri sana. Tumejipanga vizuri sana TAVA. Kwa hiyo kwa niaba ya TAVA sisi tunapenda kuishukuru pia serikali imeweka mpango mzuri pia. Kuna mashule mbalimbali yameshaandaliwa sasa hivi center maalum kwa ajili ya michezo tunajua, na volleyball ni kati ya michezo 6 ya kipaumbele serikali imeweka.
Jina naitwa Ronaldo Modest Chone, natokea mkoa wa Rukwa, ila kwa sasa nasoma chuo cha walimu Mtwara kawaida. Hii kozi ya volleyball nimeipokea na instructor wetu ametufundisha vema na tumepokea mafunzo. Kwa hiyo mimi ndoto zangu ninaporudi huko nyumbani baada ya kumaliza chuo, nina imani na matumaini ya kwenda kutengeneza timu. Hiyo timu ambayo na imani itafika mbali. Yaani nahitaji kuwa kocha ambaye naiga mfano wa kocha wetu Joshua aliyetupa haya mafunzo. Maana yeye ni kocha tena ni bingwa wa mashindano yote. Kwa hiyo na mimi nataka niige ule mfano wake, nije niwe kocha kama yeye.
Kwa majina naitwa Fideli Sofia, ni mshiriki wa mafunzo ya kozi ya ukocha kutokea Chuo cha Ualimu cha Mtwara Kawaida. Mimi ni mwalimu tarajali. Mafunzo haya nimeyafurahia sana kwa sababu yamenijengea uwezo mkubwa ambao mwanzoni sikuwa nao. Nimeweza kujifunza mbinu mbalimbali na jinsi ya kufundisha kwa usahihi mchezo huu. Lakini nimegundua kwamba mchezo huu Volleyball na michezo yote kwa ujumla inatujengea stadi mbalimbali za maisha, ikiwa ni pamoja na mahusiano mazuri ya kijamii, nidhamu ya kujali muda, lakini pia na uvumilivu. Kwa hivyo mimi kama mwalimu Tarajali, baada ya kupokea mafunzo haya ninategemea kwamba nitakwenda kuyatumia huko mbeleni katika kituo changu cha kazi. Lakini pia napenda kuihamasisha jamii yetu kwamba isiogope kuwaingiza vijana katika michezo na hasa katika taasisi zetu za elimu, kwa sababu michezo ni afya na ni sehemu ya mafunzo, ni sehemu ya ujifunzaji. Nashukuru sana.